Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya Wahhab. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa hazanina wa kaffaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahhimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka 'alaina waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alaina wa shahidan lana la shahidan 'alaina wanzur birahmatika ilaina. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Wa bisanadil muttasil, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kuna watu wazungumza ndio wananitafu. Jamanini, mtu alale lakini mtu asizungumze tafadhalini. Kulala lala, ngaa wewe utakuwa umepumzika na sisi tumepumzika, lakini ukiwa wakoroma panda yu, maana utatuwekea kazi nyingine hapa. Lakini kuzungumza na waomba kwa hisani yenu, kwa heshima zenu, mtu asizungumze darasani. Naomba, na mtu akiwa na simu apande yu atoke nje. Lakini kulala huwezi kumzuia mtu usingizi, miskini umemghilibu, na hasa siku hizi watu wako kwenye tahajjud. Siku wamechoka na matahajjud, sasa ni kipindi cha kupunguza punguza. Na sisi Mungu ametujalia masogora huwapumbaza watu, tufanyie sasa. Tamkataza mtu asilale tawetea maneno ya kutisha hapa, hakuna atakao kulala. Jana tulizungumza masala ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo kubwa alolifanya katika kumregesha Nabii Allahi Musa ni sisi tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu ana maagizo, akiagiza lazima maagizo kama yale yafanyike nini? Yapatikane. Na kuna makamio. Unajua serikali inaweza kusema hey, avutae bangi kadhaa, ukamwona mtu ameshikwa na bangi wazi wazi, lakini asifanywe lolote, asifanywe lolote. Lakini kwa Mungu hakuna. Yaani mtu akosee kisha kusiwe lolote, hakuna. Hatuna Mungu huyo sisi. Siku moja kuna mtu aliua mbele za watu. Kwa ufupi naweza kuambia stadium, umma katikati ya uwanja, umma wote wamshuhudilia, shuka piga mtu kisu, rarua rarua, kamua. Kapelekwa kotini. Akifika kotini akasema mimi sijaua. Kwa nini aseme hivyo? Wajua kwa Mungu watu pia watasema hivyo hivyo, watamwambia Mungu, mimi sikufa, mimi sijawahi kubadilisha title deed ya mtu. Mimi sijawahi kutukua mali ya mtu. Mimi sijawahi. Wewe hujawahi? Kwani wewe kitu kuwacho nini kwako wewe? Si ni mkono? Ha, chup, wewe mdomo. Chup. Haya, mkono eleza. Kweli mimi nili wewe sasa Mungu akupe nafasi mdomo useme, mwambie wewe mikono, mi huteta kwa ajili yenu nyinyi. Wewe umeitia kimbelembele. Ziungo zitajibu antakana alladhi antakana Allahu alladhi antaka kulla shay. Si sisi tutafanya hiyo na Mungu sasa ameshatulazimisha, semeni ukweli. Kwenye surati Yasin Mwenyezi Mungu asemaje? Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna, tena si tu, angalia uovu sasa, watashhadu arjulum, Miguu ndo hutolea ushahidi mikono. Ni kweli Mungu, nilikwenda mimi na hiyo mikono ikapapasa. La ilaha illallah. Mimi zishindo zote kumwambia Mungu, mimi sikufanya, Mungu umenisingizia. Mwanadamu atamwambia Mungu namna hiyo bwana? Mtume swalla sallam alieleza, mwanadamu ni mko. Yani mwanadamu katika maslahi yake haogopi. Usione mtu akwambia baba usinisingizie. Mi babako, wewe pia utakwenda kumwambia Mungu hayo. Mungu hapo umenisingizia bwana, mimi sijafanya bwana. Mimi. Mungu akasema alyawma nakhtimu ala afwahim. Khalas. Sitaki tena mdomo izungumze. Nataka wewe sikio ulikaa ukamsikiliza fulani usengenywa hukukaa? Nilikaa. Sikio ndo litanena. Litanena hiyo utalisikia wewe, utalijua limenena. Nasallallahu salama talafi. Sasa ni lazima tuelewe kwamba maagizo aliyotoa Mwenyezi Mungu, alitaalamu anna wa'dallahi haq. Lakini Mungu asema walakinna aktharuhum la ya'lamun. Hawataki kukubali. Hawataki kukubali. Sasa yule bwana alipoua akapelekwa mahakamani, mtume ua mbee watu zaidi ya 60,000. Akaambiwa, bwana, umeletewa mashtaka wewe ya kuwa umeua. Umekubali, umekataa? Akasema nimekataa. Umekataia na wewe si umeua stadium? Sema mimi nimekataa, na kama kuna mashahidi waleteni. Akaambiwa wataka mashahidi wangapi? Akasema kila wakiwa wengi kwangu mbora. Akamwambia kama wangapi? Hata 100 mimi nataka. Sio sema kuna mashahidi wengi, nilete. Kwa jazwa kila mtu, manake ukiulizwa bwana fulani aliua kuwa, mimi nimemuona. Kila mmoja fulani aliua kuwa, mimi nimemuona. Na kweli mmemuona, wote wamemuona. Wakaitwa wale mashahidi wakaekwa. Haya bwana, wataka tuwaulize mmoja mmoja, wataka niwaulize wote? Akasema a, nataka waulize wote kwa pamoja, jawabu liwe moja tu. Wakaulizwa wale, mulimuona huyu akimuua fulani bin fulani? Wale wote wakasema ndio, tumemuona hakimu. Wote wakainua mikono. Akasema umeona bwana, wote wamesema. Unakutetea? Akamwambia mimi nitaomba mambo mawili. Mimi nitaomba mambo mawili tu, uniruhusu niwaulize hawa swala la kwanza na swala la pili, basi. Basi hilo tu. Akamwambia sawa, tumekuruhusu. Ule akawamuliza, lakini kwa sharti wakijibu pia wajibu kwa pamoja. Akawauliza, leteni bati. Akawauliza ule bwana, jamanini, muliniona mimi nikimuua fulani? Watu wakasema tumekuona. Una hakika mmeniona? Tumekuona. Yule mimi mnaidai mimi nimemuua, si huyo nyuma yenu? Wale wote watakufanya nini? Wakazunguka. Ule akamwambia hakimu, kama alikuwa na hakika hawa wangezunguka. Kwani wewe nikwambia Said Majid, babu yako uko hai? Nikakwambia hondria babu yako hapo, utazunguka? Ukizunguka maana yake una shaka au sio? Mtu una hakika mtu amekufa, mtu akwambia bwana, babu yako uko hai amekufa, babu yangu amekufa, una hakika na huu nyuma sie babu yako? Mpaka ulipozunguka maana yake wewe bado una shaka kwa babu uko hai au. Sasa ngambia muona jaji, kama walikuwa wana hakika hawa wangezunguka kumwangalia. Nyinyi mna hakika mtu amekufa, atakuya hii hapa mahakamani? Ikawa dismiss case. So, yaki kuna watu wanazitwa wale mawakili, msione wale mawakili husomeshwa. Kuna watu Mungu amejalia na wana akili za kuzaliwa. Dismiss case ni kweli, hamuwezi nyinyi kuzunguka nyuma, ila kwamba bado hamuna hakika. Kitu chenye uhakika nacho huzunguki nyuma. Umeona ule simba Mungu hakumpa mbio. Wale wanyama wamepewa mbio mno, lakini Mungu amewapa, hawana uhakika kwamba huku nendako nitasikilia. Yeye kila akikimbia hufanya nini? Kule kuangalia nyuma ndo hupunguza mbio, lakini lao akitoka asiangalie nyuma, we twende mpaka ufike mwisho wa ulimwengu, hapatikani na simba. Hakuna kitu wewe. Shahidi katika hichi kiswa ni kwamba kesi za ulimwenguni zina ujanja ujanja. Aweza kuwa mtu hana haki akapewa, na ana mtu ana haki akadhulumiwa haki. Lakini kiyama, Sasa kila alokiagiza Mwenyezi Mungu lazima tuwe na uhakika kwamba wa'dullahi wa wa'iduhu nafidhani, maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makamio yake ni lazima yawe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jana tulielezea kwamba Mwenyezi Mungu atuambia waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kuna mwanafunzi alimuuliza shekhe lake, Sheikh, Mwenyezi Mungu atuambia waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka, mbona naona watu hawafanyi ibada, matajiri na starehe utawaona. Akamwambia hawakuambia Mungu hajasema maisha lanka kwamba watakuwa maisha ya ndaa. Hakuna dhiki mbaya kama dhiki ya nini? Hakuna dhiki mbaya, usisikie. Waweza kumwona maskini wewe ukashangaa, huyu fanya kazi gani? Huyu fanya kibarua kwa nani? Kila ukimwona yeye smart, kila ukimwona, na waweza kumwona tajiri kila, yani hata ukimsalimia bosi, salamu, usemaje? La haula wala quwwata illa billah. Mkali. Nakumbuka siku moja nimeona tukio, jamaa yuavuta sigara, mwendani wake amekuya na yeye ataka nini? Awashie ile sigara, mwambie boss, nipe na mimi moto. Ati nini? Mimi kuomba moto mambo ni yangu, kuomba pepo wewe. Sasa wewe uomba moto mambo ni hayo. Ungeomba pepo kweli wewe kungekalika hapa ulimwenguni? Yaani kuna watu khalasi hata kulepuka na ana kila kitu lakini hana. Ndio ukaona leo watu toa senti nyingi kwenda kutafuta peace of mind. Yaani aone raha. Leo kuna sehemu utatoa senti we mwenyewe ili sehemu hiyo ukenda hata ukataka network haipatikani. Manake we mwenyewe kuizima huwezi. Sasa ndo huku kwetu utulipe, tutakuzimia network. Manake hata ukaitaka hakuna network. Nini? Ukiingia utaki habari za nini? Za ulimwengu, wewe uketi ulimwengu mwingine. Wajaribu, lakini ukitoka ukifungua message zitele za kutia dhiki. Fanya matezo wewe. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Kwa nini? Ala ni hivyo ala bidhikrillahi peke yake. Hufanyika nini ukiwa wewe uko na Mungu saa zote? Tatma'innul qulub. Watu wa Mungu wana maajabu ya katika maisha yao. Watu wa Mungu, watu walioshikamana na Mungu wana ajabul ujab. Na kila alokuwa mbali na Mungu, fa inna lahu ma'ishatan lanka. Akhi, kuna watu wana maisha ya dhiki na matajiri, lao zile dhiki zigawanywa watu wa kijiji wote, wote nao watakosa raha. Kuna watu hufanya bidii wakanunua raha, na kuna watu wanayo raha huitoa bure. Kama huu vipi huyu? Au vipi uko na Mungu huyu? Dhiki mwili. Na hiyo sasa ni hapa. Matatizo ingekuwa ile dhiki ukifa umeiata. Wanahshuruhu yaumal qiyamati, sio haoni. Huoni cha kukufurahisha, ndo maana yake. Saa ingine kwa tongo raha. Waarabu kwambia hakuna mwanamke mbaya kwa tongo. Sijui umenifahamu? Hawa wanawake wewe kusema mimi sipendi, sikumpenda ule, ni kwamba waona, lakini ungekuwa huoni ndio mmoja akasema zikizima taa wanawake wote wa wazuri. Maana huwezi kumtambua huyu na makengeza, huyu sijui na nini, huyu Ronaldinho meno ya konde, huwezi tambua wewe. Umenifahamu? Sasa zikizima taa wanawake wote wa wazuri, matatizo mpale kwa ndo mweupe, mweusi, mwekundu, lakini zikizima utatambua wapi? Tena haya ujaliwe, ukila mfupa, ukila ini, ukila yai, shauri yako wewe na bahati yako. Umepambana na kiazi utakitafuna, pambana na fupa litakutafuna. Sasa angalia hatari. Lao ingekuwa matatizo humalizika duniani ingekuwa sahali, lakini wanahshuruhu yaumal qiyamati, lakini atalalamika. Angalia, hakuna mwanadamu akubalio. Usidhanie kwamba mtu atakuja kukubalia hivi hivi.
Qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu. Ya akhi, dhulma gani ni bwana? Mimi nilikuwa na mato yangu, wewe mato yako au mimi nilikupa? Lakini mwanadamu huona kila kitu chake. Mwanadamu ana tabia kuona afya yangu, sijui pesa zangu, jasho langu, nguvu zangu. Afya yako, jasho lako, nguvu zako, Mungu wako uko wapi? Na dhambi zako basi, nena na dhambi zangu. Qala rabbi lima hashartani ama waqad kuntu basira. Jawabu moja tu. Unajua kwa nini ukawa kipofu? Atatka ayatuna, tulikuletea Qur'an, tulikuletea mitume, tulikuletea walimu wakakuhadithia, wakakutafsiria, wakakuelezea. Fanasitaha, ukajisahauzisha, ukajisahauzisha. Kiswahili unena ukajitia ham nazo. Kuna mtu itia ham nazo, yani hataki kuelewa yeye. Ajua lakini hujifanya kama hajui. Wakadhalika alyawma tunsa. Anayemsahau Mungu hapa, anayejisahauzisha Mungu hapa, Mungu ametoa ahadi atamsahau huko. Nasullaha fa ansahum anfusahum. Ni vipi kusahauzishwa nafsi yako kwamba wewe usirudi nyuma? Haya, fuza, si wewe hutaki kumtambua Mungu, hutaki kuelewa mambo ya Mungu, hutaki kuyasimamisha mambo ya Mungu, na Mungu kusahauzisha, na mimi sitaki sasa. Khalas, Mungu hakutii tanabuhi. Mawaidha utakao kutolewa wewe hayakufai. Mawaidha utakao kuyaona huwezeki nao. Subhanallah. Mwenyezi Mungu asemaje? Kuna mioyo mingine thumma kasat qulubuhum fahiya kal au ashaddu, kwa sababu wa inna min alhijarati ila ma yatafajjaru minhu al-anhar. Alhamdulillah, kuna baadhi ya mawe hutoa mawe, kuna baadhi ya mawe hutoa maji. We moyo wako hautoi zuri lolote. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, kuna majiwe yamepomoka kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini we moyo wewe, kuna majiwe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Lau anzalna hadha alquran, lau hii ni Qur'ani tutaiteremsha. Kuiteremshia kitu gani? Ala jabalin, ala jabalin. Binadamu hana kitu anachokiona kigumu na kenye nguvu kama jabali. Lakini Mungu asema lau hii Qur'ani ingekuwa imepekewa majabali, la raaitahu khashia, ungeliona jabali hilo hilo khashia, nyonge, dhalili, tena mutasaddian, limepasuka, min khashyatillah. Wa tilka al-amthal nadribuha linnas. Ni mfano sisi, kwa sababu sisi tunajua wewe mwanadamu ukipigwa mfano wafahamu. Fahamu. Hebu wewe moyo wako umeshinda jabali, moyo wako haunyenyekei, moyo wako haurudi nyuma. Alam yani lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum. Mwizi aliingia mahala kuiba, mwizi jizi, tena si mwizi, jizi, waliole jizi ni lile lilosiga. Sasa huko kusiga nako pia kazi, yaani kusiga tanena yake Mombasa. Said Majidi tusaidie, manake wewe una uamu na Mombasa, si una umke amu alokomaa, yani jizi limekomaa, yani professional, liliingia kuiba. Alipoingia kuiba, ameingia kwa nyumba miskini ya mcha Mungu, nyumba ya mcha Mungu. Alipoingia kuiba, ule mcha Mungu ndo huswali. Katika kuswali amefika kusoma aya kama hii, alamiani, haijakurubia tu, lilladhina amanu, kwa wale wadai wao wamemwamini Mwenyezi Mungu, antakhshaa qulubuhum, zile nyoyo zao zinyenyekee, lidhikrillah, kwa ajili ya utaji wa Mwenyezi Mungu. Akasema ana wallah, khalas, akatubia, akatubia, akatoka kwenye uwizi, akawa ndo mfasiri mkubwa katika Qurani. Ana Qurani ameifasiri, Qurani nzima ameifasiri, mujalladi 30 anazo Baidhawi. Subhanallah. Angalia Mungu akitaka kuongoza hukuletea sababu toto, na Mungu ukiwa hakupendelea kheri utapijwa kwa mawaidha wewe. Mungu lakini ametuelezea, fadhakir in nafa'at sayadhakkaru man, sayadhakkaru man Mungu aeleza, wajua ni nani atakao kunufaika na mawaidha? Man yakhsha. Kisha akaelezea kuna na wengine wayatajannabuha. Mashekhe wamezidi. Manake kama siku hizi kuna watu hutoa kisababu kwambia sijui nimsikilize nani, msikilize umtakaye, lakini angalia akuweka karibu na Mungu, akuondosha kuchukia watu. Mawaidha yoyote yasokuweka karibu na Mungu, yasokufanya wewe uwate kuwa na chuki na wenzako, hayo hafai kuitwa mawaidha. Mawaidha yatakiwa antakhshaa qulubuhum li, uwe mnyenyekevu kwa Mola, manake usiwe na kibri, usijione, usijigambe, usijibague, usidharau. Haya ndio kazi ya mawaidha yatakiwao. Mawaidha atakayekufanyia vipi? Lau nada almunadi, lau kukatangazwa watu wote waingie peponi ila mmoja, naogopa nsiwe mimi. Angalia, huyo Sayyidina Umar bin al-Khattab ambaye aliambiwa na Mtume, wewe mwa wapi? Lakini lao Mungu akatangaza, naogopa, bado yuogopa. Hawe utaweza kweli? Mtu namna hiyo aweza kumwambia mtu wewe huingii peponi, wewe ni mtu wa motoni? Ye mwenyewe hajijui na amebashiriwa pepo, na akasema lau kukaambiwa watu wote watakwenda motoni ila mmoja tu, natarajia niwe ni nani? Mimi. Angalia balance, huku anatamaa apate mazuri, huku aogopa asije yakamfikia. Kweli utaweza kumdharau mwenzako wewe? Kweli utaweza kumbagua mwenzako? Kwa hiyo wewe msikilize yoyote, usikimbie mashehe wote. Tafuta ni shekhe gani atakuweka karibu na Mola wako, ni shekhe gani atakufanya uipende dini yako, ni shekhe gani atakufanya uheshimu dini yako. Na katika kuheshimu dini, laisa minna man lam yuwaqir kabirana wa yarham saghirana, si katika Muislamu asomuheshimu mkubwa na akamsikitikia mdogo. Imam Ghazali alikuwa akisema, nikimwona mtu mzima nilikimuheshimu kwa sababu moja tu, huyu amemwabudu Mungu kabla yangu mimi. Angalia hii, maadamu ametangulia katika ibada, yeye amemwabudu Mungu kabla mimi, astahiki heshima. Si kuna ile kusema bwana, lakini huyu ni nani? Senior, si ndio mnaitana kwenye makazi? Ukasikia bwana, huyu ni dereva senior, pangine kutia gia mpaka yeye humsumbua, na gia namba 3 haipati, lakini kwa kuwa ni senior katika ile kazi wampigia nini? Sema bwana senior huyu bwana. Wako madereva wameanza wana miaka 50, lakini mpaka leo ukipanda gari zao mabreki kila saa, breki. Hata kwenye nyimbo pengine ile nyimbo ikifanya nyimbo fulani na huona ni breki pia, piga breki. Yaani wajua kuna kitu chaitwa mauhiba. Kuna watu wamefundisha gari juzi tu, lakini udereva wake mashallah, na kuna mtu ananyaka na zikaka, lakini kimaadili kawaida alokuwa na siku nyingi kwenye kazi huitwa nani? Senior, na hupigwa saluti. Mbali ile kuwa hodari kwa ile kazi yake, hodari kwenye ile kazi yake au si hodari, sisi tutasema huyu ni senior. Sasa Imam Ghazali asema mimi namuheshimu mtu mzima kwa kuwa yeye amemwabudu Mungu kabla. Haya, kuna na huyu mdogo, yatakiwa useme na huyu mdogo aniheshimu mimi kwa sababu mimi nimemwabudu Mungu. Lakini yeye asema kinyume. Angalia watu walolelewa, asemaje? Na namuheshimu mdogo kwa ajili amechelewa kumkosea Mungu kuliko. Sijui mmenipata hapa? Hey, sio hey. Unajua mimi sasa hivi nina miaka 40 usali, lakini na miaka mingapi una urongo na wewe? Ilipokuja kwa mdogo hakuangalia kufanya mema yeye, aliangalia mimi na yeye nani alotangulia kumkosea Mungu? Ha? Sasa wewe mtu mzima na huyu mtoto mdogo, nani alioanza kumkosea Mungu? Sasa nani astahiki aone haya kwa Mungu? Umeona? Kweli mtu ukiwa na tabia hiyo, mkubwa muheshimu amemwabudu Mungu kabla yako wewe, mdogo muheshimu kwa kuwa amechelewa kumkosea Mungu kuliko wewe, utajigamba? Utajibagua? Utadharau? Hawa ndio watu Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'ani, ulaika alladhina hadahumullah fabihudahum iqtadi. Hao ndio wafuate, sio wewe kila umuona. Kuna watu maskini hawajaliwa kusilimisha mtu, lakini uliza wale watia motoni na kuwatoa kwenye Uislamu, ulezi Muislamu, ulezi Muislamu. Sasa upi sasa?
Wewe hela naambia wewe umemsilimisha upi? Angalau akasema huyu leo nimesilimisha, leo nimesilimisha. Wewe kila mtu katika mtazamo wako yeye sijui atabakia nani tena katika hii dini. Nafikiri ukipewa listi, hebu tuandikie Waislamu wafaa kupewa zaka, tena hapa Mombasa siaona wafaa kupewa zaka. Maana kila mtu si Muislamu. Sasa na hii zaka lazima wapewe Waislamu. Sasa tuwape nani? Basi kila mtu akupa wewe tu hizo zaka. Maana yake Muislamu wewe tu. Haitakiwi namna hiyo. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine atuambia, walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim fajauhum bilbayinati, tuliwatumiliza mitume kabla yako wewe. Usione haya mambo ya kupingwa, mambo ya kukataliwa, mambo hawa watu mimi niwaelezeavyo vitu wazi wazi, very clear. Kwa nini wanavikataa? Sisi tuliwahi kutumiliza kabla yako wewe mitume ila qaumihim, kwa watu wao. Fajauhum bilbayinati, wakawajia na bayinati, yani vitu vilokuwa wazi dhahir, huna njia kuepuka hichi kitu kwamba hakikujulishi wewe kwamba kuna Mungu. Kwa nini mtakapo nyinyi mvua hainyeshi? Yanyesha itakapo yeye ile mvua. Kwa nini mtakapo nyinyi bahari iwe shwari haiwi? Yawa wakati wake yeye. Sema jana baba hapa tulipita, we angalia leo tandika leo hamwendi mahala, bahari tandika ulale. Nani afanyao haya? Bilbayinati, wakakata. Fantakamna min alladhina ajramu, fantakamna, tukawatesa. Min alladhina ajramu, kwa wale ambao kwamba wao waliwakosea hao mitume, tukawapa adhabu yao. Lakini elewa, tambua, kubali, wakana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ya salam, wakana iwe, wajua maana iwe, yani inkuwa ndio kawaida, ndio dasturi, ndio mila, ndio kila kitu. Haqqan ni lazima, alaina, yani kwangu mimi Mwenyezi Mungu, nasrul mu'minin. Tatizo liko moja tu, uko wapi hoyo mu'min? Mwenyezi Mungu asema, yeye asema ni lazima wanusuru waumini, lakini sasa suala, uko wapi hoyo mu'min? Mungu ashasema maadamu ni mu'min lazima atakunusuru. Ni mimi na wewe kuhakikisha, je, sisi ni mu'min? Nakumbuka bilmunasaba kwa hii aya, Sheikh Mutawalli Sha'rawi rahmatullahi alayhi asema nilipokuwa amekwenda kutembelea Amerika, akawa yuko kwenye wilaya ya San Francisco, aliulizwa suala kama hili. Sikiza suala lenyewe, hal kullu ma fi qur'anikum sahih? Je, kila lilioko kwenye Qur'ani yenu ni kweli? Akhi, msangine mwambie swala gani la kipumbavu? La la la. Waweza mwambie ndio, huwezi mwambie mimi mwenyewe pia sijui. Ukiulizwa swala usipanic. Mtu akakwambia boss, nasikia Mwenyezi Mungu sasa si mwanamume tena mwanamke. Mawili, waweza mfahamishe, kwani alikwambia zamani mwanamume ni nani? Waweza mfahamishe, huwezi mwambie mimi sijui hayo elezao, bas khalas. Lakini ukipanic waweza kufanya jambo likawa ni madhara kwako na madhara kwake, na hatutakiwi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki mtu akimtukana na wewe mtukane. Wewe ni hatia mimi. Tatizo letu sisi Waislamu, tutakuja tutasema umeona makafiri wakorofi wametukua nguruwe, wamemweka yula mswahafu au yula Alkaba. Wewe tukua mswahafu weka yula Alkaba, si ameweka picha ile mbaya, wewe tukua picha nzuri. Wewe uweze hata picha nzuri kusambaza. Mungu awalani.
Sasa wao Mungu atawalani kwa kufanya wewe wataka ngoja wataka sopenda Uislamu watangazeni. Ule asopenda Uislamu, ule mwenye chuki na Uislamu, ulikuwa tarajia kwake atangazeni? Alkaaba watu wamezunguka, wamejaa, watu walia. Hata tufanye kama hilo. Hata tuko Alkaaba, pembe moja yake mbwa, pembe moja nguruwe, pembe moja mtu tuputupu, pembe moja yake khanifi, pembe moja yake mzinzi wa kike. Ndio atakakofanya. Si haupendi Uislamu? Lakini sasa na wewe tunda pembe moja mweke mtu ulia, pembe moja mtu soma Qurani, pembe moja mtu saidia mtu. Yeye ameweka kibaya, weka kizuri. Wa atbi'i sayyi'atal hasana tamhuha. Lakini wewe kisha wewe uwaja kwenye ile picha ukashare, usikose kuandika laanatullah. Wewe ndio mwenye msambaza. Wajua sisi Waislamu madhaifu sana. Mtu atakuja tu afanye jambo baya, kisha tutasambaza sisi wenyewe Waislamu. Mimi wenyewe kila mmoja, muona bana, muona sasa alivyofikia, muona tafuta vibaya Waislamu. Wao tafuta baya, si tutafuta amani. Mtu ametafuta baya, wewe tafuta nini? Amani. Sasa yeye utafuta baya na wewe utafuta baya. Sasa faida iko, tutaweza kweli kusambaza Uislamu namna hiyo? Tutaweza kuwabadilisha waso kwa Waislamu wa Waislamu namna hiyo? La, sisi tunatakiwa wale tuwabadilishe kwa tabia njema, kwa maneno mazuri, kwa vitendo vizuri. Sasa Sheikh Mutawalli Sha'rawi asema, akamwambia bitakid, mimi nina hakika wala sina shaka, kila yaliyoko ndani ya Qur'ani ni maneno ya kweli. Huyu akamuuliza, limadha idhan lilkafirina alaykum sabila? Ambia nyinyi katika Qur'ani mwasema walan yaj'al Allahu ala alkafirina lilmu'minina, Mungu hajaeka, yani hajajalia wasokuwa Waislamu wa watawali waliokuwa Waislamu, lakini ala almu'minina, yani Mungu hajajalia mumin kutawaliwa na kafiri, mumin kuendeshwa na kafiri, mumin kupelekeshwa na kafiri. Mungu hajajalia hilo. Sikia swala, walan yaj'al Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Mungu hajajalia kafiri ampelekeshe mumin. Fahamu vizuri hapa, kafiri kumpelekesha nani? Hakuna katika mpangilio ya Mungu hiyo. Mbona nyinyi mwapelekeshwa leo? Sheikh Sharawi akajibu, liannana muslimin walasna mu'minin, si tupelekeshwao ni Waislamu, si waumini. Sisi tupelekeshwao ni Waislamu, si waumini. Tuna haki kupelekeshwa, lakini Mungu hajasema, hajajalia kafiri kumpelekesha Muislamu. Alisema kafiri hampelekeshi mwenye imani. Lakini sisi kwa kuwa bado hatujafika kwenye imani tutapelekeshwa tu. Ehe, kivipi? Huyu akamuuliza, haya nambia, kwani Muislamu fi farqun baina almuslimi walmumin, kuna tofauti baina ya Muislamu na mumin? Asema Sheikh Sharawi akamwambia, almuslimuna alyawm, Waislamu wa kisasa waswali swala zote, wafunga Ramadhani, watoa zaka, wahiji na wafanya kila aina ya ibada. Waislamu wayo mashallah, ibada zote wafanya. Walakin hum fi shaqain tam, lakini utawaona miskini wana masikitiko makubwa, kwenye majanga makubwa sana, majanga ya kielimu. Hakuna watu wako nyuma kielimu kama Waislamu, kiekonomi kama Waislamu, ki society kama Waislamu, ki security kama Waislamu, ki military kama Waislamu. Yaani wewe Waislamu ukija katika kila nyanja utawaona ndo wako low profile. Wajua kwa nini wakawa hivi? Yule jamaa amwambia haa. Sharawi akamwambia kwenye Qur'ani Mungu alisema qalatil arabu, kuna mabadui walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia amanna, sisi ni waumini. Sisi ndo wenyewe bwana kwa imani. Mwenyezi Mungu akawajibu katika Qur'ani, qul lam tu'minu, wajibu waambie nyinyi bado hamujawa waumini, walakin qulu, semeni Waislamu tu. Nyinyi na imani, nyinyi hutukana kila siku nyinyi kwa nyinyi, nyinyi hukosana kila siku nyinyi kwa nyinyi, nyinyi hunyang'anyana kila siku nyinyi kwa nyinyi, nyinyi husengenyana kila siku kwa nyinyi kwa nyinyi.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeka tofauti baina ya Muislamu na muumini kwa katika hadithi kwa semaje? Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni yule ambaye kwamba yeye hatukani mtu, hapokonyi mtu, huyu ni Muislamu. Humpokonyi mtu, humnyang'anyi mtu, wewe afaa kuitwa Muislamu. Lakini mumin asema almu'minu man aminahu nnas. Mumin ni yule ukimwona alhamdulillah, nilikuwa sina raha, naogopa, lakini nimemwona fulani huyu, sasa niko sawa. Yani wewe ukimwona ndo wapata itminani. Lakini hela tuambiane ni kweli, nani anamwamini mwenzake siku hizi? Tumekuwa hatuna budi senti tukaeke benki, manake humwamini. Yani umpeke mtu bui na hii amana yangu niekea, we utakujalia bwana. Wabarao kwambia pesa utampa mtu kwa mikono yako, kisha utazifuata kwa miguu. Wewe si umetoa kwa mkono, baadaye zile pesa, then pesa utakwenda kuzifuata kwa nini? Kwa miguu. Mimi nimekupa kwa mikono tu, yani nini kuingiza na miguu? Hakuaminiani. Ni kweli si kweli? Kweli, kila mmoja atasema ni kweli. Nani ambaye kwamba ana uaminifu wa kila anaingia msikitini? Sasa Mtume swalla sallam asema almu'minu man aminahu nnas. Hata tena ukimwambia bwana yule shekhe onaje atoa darasa pale, ono namba 1 huyo, mpe uangalie. Kesho utasikia hako darasani. Kiuliza hakuna neno, si ameshika. Subhanallah. Subhanallah. Hatari kubwa. Hatari kubwa. Sasa huyu shekhe asema Mwenyezi Mungu ashasema katika Qur'ani, katika Suratul Hujurat, akasema Qur'ani imeshaelezea sababu hawa waumini wakawa kwenye shaka, wako kwenye majanga, ni kwamba wao bado ni Waislamu, si waumini, kwa sababu ule Uislamu wao hauja upgrade ukafika katika imani. Lau wangekuwa waumini kweli, sasa sikiliza hapa, lau wangekuwa waumini kweli, basi Mungu angewanusuru. Kwa dalili gani? Asema kwa dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati Rum, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Na lau wangekuwa ni waumini kweli, wangekuwa wana super power katika ulimwengu, wangekuwa wao ndo waogope wao, kwa dalili ya neno la Mwenyezi Mungu alosema katika Qur'ani, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, lakini kwa sharti in kuntum mu'minin. Unaona? Mungu asema wala tahinu, msijihisi nyinyi ni wanyonge, musihuzunike, mbona sisi twachapwa. Wa antumul a'launa, na hakika nyinyi ndo super power. Lakini ni wakati gani ono? In kuntum mu'minin. In kuntum mu'minin. Zamani ilikuwa mtu kuingia miji ya Kiswahili yataka mipangilio kisawasawa, si mchezo. Lakini siku hizi imekuwa hakuna mia mtu yoyote akitaka kuvamia ardhi mwanzo kimbilia Uswahilini. Ni kweli si kweli? Hebu tutaieni mmoja Mswahili alovamia ardhi sehemu ambazo si za Uswahilini. Lakini watele wasokuwa Waswahili wamkuwa kuvamia huku. Tena na cha kusikitisha, wataka kututoa sasa na sisi haswa kusema huku ni kwao kweli. Lakini pengine Mungu amewajalia makaburi yao ni huku. Siseme watauawa, yani wamekuja kufa huku badala kufa huku. La, mimi siko katika fikra muue mtu. Usifanye haraka mtu. Lakini tatizo wao huya huku kwetu wakaketi, kisha mambo fulani wakatuatia sisi, wao hawataki kuambiwa na wao wamo. Mkia kwetu kubalini, tumeshirikiana sote chama kimoja. Manake akaambiwa wewe siku hizi umekuwa mpwani Kwa hiyo nayo mambo si mimi ninaishi tu. Waswahili ukwambia ukaenda mwamui wa tongo fungala na nyinyi kubalini pia hao mengine, msituatie sisi tu. Yo kwanza siku hizi kwao imekuwa mingi kushinda huku. Nenda kaangalia watu wapungavo mikono huko. Huitolea tena wana subhanallah, wamekuwa na chama haswa, wana na chama wataka haki zao. Haki zenu kutoa motoni. Una haki? Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia asli yenu nyinyi Waislamu ndio wenye power, ndio wenye nguvu, lakini in kuntum mu'minin, imani ikiwa kamili, na itafika siku imani itakuwa kamili.
Inshallah, hii haina budi. Asema lau kanu mu'minina lama ja'ala Allahu alaihim ay saitara min al-akharin. Lau wangekuwa si Waislamu ni waumini kweli, Mungu hangejalia yoyote kuweza kuwatawala. Kwa dalili walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Sheikh Sharawi akamwambia, na lao wangekuwa muuminin, Mungu hangewawacha katika hali kama hii. Leo wakawa wananyanyaswa, wateswa, wapijwa, wachapwa, Mungu hangewacha. Kwa dalili asema Mwenyezi Mungu asema katika suratul Ali Imran aya 179, wama kana Allahu liyadharal mu'minina ala ma antum alayhi, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwawacha muuminin. Mungu hawawachi, lakini sisi tulipomwata Mungu, nasullaha fa ansahum anfusahum. Asema lao wangekuwa ni muuminin, Mwenyezi Mungu angekuwa yuko pamoja na wao siku zote, wangekuwa katika maiyatullah. Kwa dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa anna Allaha ma'al mu'minin, mujue siku zote Mwenyezi Mungu uko pamoja na waumini. Kwa hiyo haya matatizo tuyapatayo ni kwa sisi bado imani haijakita katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atatuzidisha imani yetu. Allahumma inna nas'aluka imanan sadiqan wa yaqinan laysa ba'dahu kufru wa rahmatan nanalu biha sharafa karamatika fid dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.